Huko Dar es Salaam, Tanzania, kulikuwa na wenzi wawili wazimu sana, Aisha na Juma. Walikuwa wamechumbiana kwa miaka 3, lakini walikuwa wakitengana mara 8 katika kipindi hicho. Kila wakati walipotengana, walikuwa wakifanya maonyesho makubwa hadharani. Kwa mfano, Juma aliwahi kumrudishia Aisha viatu vyake kupitia dereva wa bodaboda na barua iliyoandikwa "Hii ni ya mwisho." Wananchi wa karibu walikuwa wakifuatilia drama zao kwenye mitandao ya kijamii na kuwaita wenzi wa filamu kwa sababu maisha yao yalikuwa kama sinema ya kibongo. Licha ya hayo yote, waliamua kuoana na kuanza kupanga harusi yao kwa siri kubwa. Wiki 2 kabla ya harusi, shangazi wa Juma, Mama Furaha, alisikia mazungumzo yao kwa siri. Walikuwa wakijadili kwamba wageni tu waliokuja kanisani ndio watakaohudhuria karamu ya harusi. Hii itatupatia kujua ni nani wanaotupenda kwa dhati, alisema Juma na tabasamu la ujanja. Habari hii ilienezwa katika kitongoji na kuwagawanya wageni. Wengine waliamua kwenda kanisani ili kuthibitisha uaminifu wao, wakati wengine, wanaoitwa watu wa wali kwanza huko Tanzania, walipanga kwenda moja kwa moja karamuni ili kula na kubeba vyakula vya kurejesha nyumbani. Aisha na Juma walicheka sana wakati walipotayarisha mpango huo, wakijua kuwa itakuwa siku ya kushangaza. Siku ya harusi ilifika na ibada kanisani ya St. Michael's Anglican ilikuwa na viti vingi tupu. Kulikuwa na wazee wachache wa kanisa na marafiki wa karibu tu. Lakini ukumbi wa karamu ulio karibu ulikuwa umejaa wageni wanaopiga picha na kuzungumza. Aisha na Juma walifika na shangwe kubwa, lakini mzee alitangaza vyakula vitahudumiwa kwanza kwa wale waliokuwa na programu za kanisa. Wageni wenye programu walianza kula kwa furaha, wakati wengine walianza kulalamika. Mmoja alijaribu kudai programu yake ilibaki kwenye gari, na kijana mmoja alijaribu kushika sahani kutoka jukwaani. Timu ya Aisha, ikiwemo binamu yake ambaye ni mlinzi mkubwa, iliwatoa nje wale waliotaka kuleta fujo. Ilikuwa kama tamasha kwa wale waliokula. Baada ya harusi, video za tukio hilo zilienea kwenye mitandao ya kijamii kama TikTok na Instagram. Watu wengine walisifu Aisha na Juma kwa kuwajaribu wageni waaminifu, wakati wengine waliwakosoa kwa kuwafedhehesha wageni. Wanafamilia kama shangazi na wajomba walionyesha kutofurahishwa, na hata rafiki wa zamani aliyekwama kwenye msongamano wa magari alihisi aibu. Vyakula vilivyobaki vilipewa kwaya ya kanisa na padri aliwapongeza. Lakini wengine walibaki na chuki moyoni. Miezi 3 baadaye, kwenye sherehe ya siku ya kuzaliwa ya 60 ya shangazi wa Aisha, Mama Saburi, ambaye alinyimwa chakula kwenye harusi, Aisha na Juma walifika wakitarajia sherehe. Lakini hawakusalimiwa na wahudumu na wakakaa na wageni wasiowajua. Msi alitangaza vyakula vitahudumiwa kwanza kwa wale wenye programu za shukrani kanisani. Wahudumu waliwapita bila kuwahudumia na Mama Saburi aliwatabasamu kwa ujanja akisema, uaminifu kabla ya wali. Walikaa kwa saa moja ili wasionekane wameaibika, wakiondoka bila kula. Wakati wa kurudi nyumbani, Juma na Aisha walitafakari kwamba walikuwa wamefundisha somo, lakini walijifunza kwamba mtaa hauwasahau kamwe, na Mama Saburi akifurahia kisasi chake. Asante sana kwa kutazama video hii ya kipekee kuhusu wanandoa hawa. Ikiwa umependa hadithi hii ya kushangaza na unataka kuona video zaidi za kusisimua kama hizi, usisahau kujiunga na channel yetu kwa kubofya kitufe cha subscribe hapa chini. Pia, weka like ili tuweze kuleta maudhui bora zaidi kwako. Share video hii na marafiki wako, acha maoni yako kuhusu kile ulichopenda na urudi kila wiki kwa hadithi mpya zinazovutia. Tuonane kwenye video nyingine. Usikose.